Mwinyi Haji Mngwali, mlinzi wa kushoto wa Zanzibar Heroes, alikuwa yuko offside. Mchezaji yule Hamadi Mshamata Makame Hemed Suleimani Ali ama Hemed Morocco akiwa yuko wima kweli kweli kutoa maelekezo. Bado hakuna utulivu mkubwa sana. Jacob
Na ukiangalia kuna vile wanacheza wenyewe wanasema wenyewe cautious football pande zote mbili, ni kama wanaogopana ogopana hadi sasa. Ukiangalia wanavyocheza, itabidi labda kidogo baada kama dakika 15 hivi tuangalie kama tutakuwa tumeshaanza kuleta ule mshawasha ambao tunahitaji kuona tulioshuhudia katika mechi ya kwanza ile dhidi ya Rwanda, baina ya Rwanda na timu ya Zanzibar. Maana walikuwa wanacheza kasi sana hiyo siku, lakini hadi sasa ukiangalia kidogo pole pole kasi haijashika hadi sasa.
yupo chini. Kelvin Patrick Yondan, ilikuwa ni purukushani ile. Mwinyi Haji Ngwali kameanguka. Kelvin Patrick Yondan Cotton na yuko pale anaendelea kugangwa. Na hii ni CECAFA Senior Challenge Cup 2017 kundi A, uwanja wa Kenyatta Machakos. Bado anaendelea kugangwa mlinzi ule wa Kilimanjaro Stars, timu ya taifa ya kabumbu ya Tanzania Bara. Hilo ndio tukio lenyewe. Jacob alianguka vibaya.
Ndio manake kaanguka chini vibaya sana akitoka juu kabisa kwa yule mpira wa hewani kidogo. Na pia ukiangalia vile ambavyo ameanguka, pia wanazungumzia sana sana swala la uwanja huu. Maana wanasema kwamba makocha wengi tu wamesema kwamba uwanja hujakuwa mzuri sana, na ndio maana ukiangalia kwa mbali kuna mapakupaku yale, unaona kile kijani kibichi cha rangi ya nyasi, lakini nyasi katoka toka. Kwa hivyo kidogo wachezaji wenyewe lazima pia wawe makini sana vile ambavyo wanateleza, kuanguka, kufika chini uwanjani, maanake usalama pia mchezaji nambari 1 katika mchezo.
Refa akamwambia cheza kwa uangalifu. Hii ni
Angalia alivyocheza ni kwamba ile cross ilinuia ifike angalau kama mita 6 hivi kutoka kwenye goalkeeper alipokuwa, lakini akapiga kubwa zaidi, na ndio maana hakuna mtu ambaye angewahi inajaa nje. Itakuwa ni goal kick sasa.
Calvin Patrick Yondan anaonekana amepata majeraha makubwa mapema kabisa kipindi cha kwanza cha mchezo huu wa CECAFA Senior Challenge Cup kati ya Tanzania Bara, Kilimanjaro Stars na Zanzibar, yaani Zanzibar Heroes. Erasto Nyoni, Mohamed Ibrahim Isa anaangalia, anajisetia mwenyewe. Sasa inabidi atolewe hapo uwanjani, weka ndani kule, poteza nafasi ile. Ali Manusra Ibrahim Hamadi Ahmada aweze kuwatanguliza Zanzibar Heroes hapa mbele ya Kilimanjaro Stars, lakini bahati kawa kwa wabara.
Kitu ambacho nahofia hapa sana kwa upande wa Kili Stars ni ule wepesi wa mshambulizi huyu Ibrahim Ahmad. Maana ukiangalia anawatoka kwa upesi sana. Walikuwa ni watatu pale nyuma kabisa, lakini hakuna aliyewahi kupata ule mpira kwa mapema. Kwa hivyo kama yeye mwenyewe angekuwa ameichonga vizuri, akaiweka katika position nzuri, basi tungekuwa tunazungumza taarifa tofauti kwa sasa. Kwa hivyo lazima wamwangalie sana, uwepesi wake kidogo utakuwa ni hatari sana kwa Kili Stars.
Wanasogea sasa Kilimanjaro Stars, Boniface Maganga akiongoza, Elias Maguri anamwachia
Kuna mtu ambaye angewahi inajaa nje. Itakuwa ni goal kick sasa.
Calvin Patrick Yondan anaonekana amepata majeraha makubwa mapema kabisa kipindi cha kwanza cha mchezo huu wa CECAFA Senior Challenge Cup kati ya Tanzania Bara, Kilimanjaro Stars na Zanzibar, yaani Zanzibar Heroes. Erasto Nyoni, Mohamed Ibrahim Isa anaangalia, anajisetia mwenyewe. Sasa inabidi atolewe hapo uwanjani, weka ndani kule, poteza nafasi ile. Ali Manusra Ibrahim Hamadi Ahmada aweze kuwatanguliza Zanzibar Heroes hapa mbele ya Kilimanjaro Stars, lakini bahati kawa kwa wabara.
Kitu ambacho nahofia hapa sana kwa upande wa Kili Stars ni ule wepesi wa mshambulizi huyu Ibrahim Ahmad. Maana ukiangalia anawatoka kwa upesi sana. Walikuwa ni watatu pale nyuma kabisa, lakini hakuna aliyewahi kupata ule mpira kwa mapema. Kwa hivyo kama yeye mwenyewe angekuwa ameichonga vizuri, akaiweka katika position nzuri, basi tungekuwa tunazungumza taarifa tofauti kwa sasa. Kwa hivyo lazima wamwangalie sana, uwepesi wake kidogo utakuwa ni hatari sana kwa Kili Stars.
Wanasogea sasa Kilimanjaro Stars, Boniface Maganga akiongoza, Elias Maguri anamwachia Boniface Maganga.
Anajaza majalo kule Garden Michael, lakini Mohamed Isa Banka alisimama vizuri kumhesabia ama kumharibia kwa wanasema Makame. Abdulaziz Makame, kisikia Makame juu ya Zanzibar hao. Ibrahim Mohamed Isa, safi sana ile. Muda anaiacha kama ameisusa hivi. Refa anasema hakuna foul hapo. Erasto Nyoni alimdhibiti Ibrahim Hamad Ahmada. Wamekuwa na kandanda nzuri sana Zanzibar Heroes. Wanawachachafya kaka zao.
Hadi sasa alikuwa amemsukuma vizuri sana pale ukiangalia, na akaenda chini, maana unajua kwamba mchezaji ambaye ni mwepesi wa akili atakwambia kwamba ukimusa kwenye box lile atakuwa anakwenda chini rahisi sana, labda kama referee atakuwa ameona inafaa kuwa penalty, hiyo ni penalty, lakini kwa kweli mwamuzi akasema kwamba ndio pale bado sana haikuwa imefika kiwango cha kuwa penalty. Kwa hivyo akasema kwamba ngoma ichezwe.
Na unataja ngoma, ni ngoma inogile. Ngoma tamu hapa. Umiliki wa kandanda mpaka sasa dakika ya 25 kenda 20.
Katika modern football asitakikani sana, maana goalkeeper alipiga moja kwa moja akaituma nje.
Ni foul sasa na ni faida kwa Kilimanjaro Stars. Nikwambia njoo hapa Abdulaziz Makame, tulia. Mwambia Dole, nimekuelewa. Aliingia mzima mzima dhidi ya Kichuya Shiza Ramadhan ambaye kwa dakika hizi 28 amefichwa, haonekani. Na Zanzibar Heroes wamekuwa na mchezo mzuri, wanapossess kabumbu. Anachanja sasa Erasto Nyoni. Himid Mao, nafasi Olianga anamwekea Himidi tena. Himidi, yes! Himid Mao Mkami anapiga bao licha ya kwamba Zanzibar wamepossess kabumbu, lakini wanaadhibiwa na captain wa Kilimanjaro Stars Himid Mao Mkami. Sasa ananyanyua maeneo mbalimbali ya Tanzania bara, mashabiki wachache Kilimanjaro Stars supporters wananyanyuka kwa shangwe. Anakwambia Zanzibar, licha ya kwamba mnacheza soka zuri, wallahi tutawaadhibu. Dan Lianga aliweka nzuri sana ile assist maridadi sana.
Bila shaka ukiangalia wanasema wenyewe kwamba bila shaka huwa inafanyika kwamba ridhaa kubwa zaidi ama faida kubwa zaidi ya mchezo ambao ni mzuri wa kutandaza ni goli kupatikana. Hapa walipiga migongo mizuri sana miwili hapa na Himidi basi akawatoka wale mabeki wawili pale mwisho. Mwanzo lazima atahongewa sana kwa sababu ya kasi ambayo ametumia pale, manake wawili walikuwa wamefukuzia sana wale wawili mabeki pale nyuma wa Zanzibar, lakini ule morali ambao ulikuwa unatarajia labda ama ile morali basi ishaanza kuonekana uwanjani. Wanapiga na huenda basi wakageuza mchezo, manake tayari ukiangalia umeshaanza sasa kupiga pasi ambazo zinaonekana uwanjani upande wa Kili Shash.
Wametandaza maridhawa sana kandanda ile. Kichuya Shiza Ramadhan anamimina ndani kule, cheza kwa kipa anamtoka, lakini ana wahi tena na kutimiza majukumu yake Mohamed Abdurrahman. Sasa Kilimanjaro Stars baada ya kupata bao la kuongoza kupitia kwa Himid Mao Mkami wameanza kuonekana wakicheza kandanda.
Mipira mirefu ile tumezungumzia kupiga kutoka katikati mwa kiwanja na kipa kidogo ukiangalia ilikuwa ishamtoka, na ile rebound palikuwa na wachezaji wawili wakisubiria sana, na nilikuwa nishamuona Elias Maguri alikuwa pale katikati tayari akisubiria. Kwa hivyo kidogo hapa washaanza kuonesha mbinu mpya ambayo inashinda mchezo wa pasi nyingi katikati mwa kiwanja ambao wanapiga vijana wa Zanzibar.
Abdulaziz Makame acheza na Mwinyi Haji Ngwali, anajaza maji kule, lakini wapi? Abdulaziz Makame tena wanapoteza umiliki. Zanzibar wamepata mchecheto, pengine wameshtuliwa na goli la kuongoza, manake wamecheza vizuri, wamepossess gozi lile, mpira mzima mzima kule nyuma. Erasto Nyoni amejivika taulo, manake ni kuweka kwenye deep freezer kifuani, unaituliza, unapooza. Leo lazima upate za Tanzania. Tanzania. Hemedi Morocco, kocha mkuu wa Zanzibar Heroes, anaumiza kichwa. Mdathir anaiacha pasi murwa maridhawa sana. Makame anampoteza Maganga, anaangalia bado nafasi hiyo, offside line 2. Anamwambia alikuwa ameotea Mohamed Isa Banka. Walianza kujipanga sana Zanzibar Heroes.
Hii ndio move yenyewe.
Ndio move yenyewe hiyo, na katika kujipanga kwingi sana kupiga piga pasi nyingi kidogo, wakamwacha mmoja akapatikana wazi akiwa ashaanikwa kule mbele kama offside. Na ni athari ya kupiga pasi nyingi sana, labda wakati umefika katika ile final third huwa hazihitaji kisi nyingi sana. Tunajua kwamba hapa ni mahali pa kutafuta goli, pata nafasi, piga kombora, tafuta goli, timu yako labda irejee mchezoni.
Offside ni 2-2. Wamekamatana mara mbili kwenye mtego wa kuotea. Offside trap. Mohamed Isa Banka, moja kati ya wachezaji wazuri ndani ya kikosi cha Zanzibar Heroes na kule bara na tembeza tembeza. Mwinyi Haji Mngwali wazuri sana kwenye kupiga kandanda, waliwakalia kooni Kili Stars dakika fulani hivi, wakacheza cheza, wakaenda wakashuti ile possession 71. Mudathir haya sasa, Hamisi amempiga buti, refa akamwambia weka hapo ni free kick, lakini akamwambia tulia. Achola akamwambia weka hapa mpira usizidishe hapo, naona na kuona hapo ukizidisha.
Hapo ndipo aliona kwamba heri nusu shari kuliko shari kamili, manake wanasema wenyewe ukiacha mtu kuzunguke pale kwenye ile box, basi na mchezaji mwepesi kama hivi alivyokuwa amemtoka ingekuwa ni hatari kubwa zaidi. Kwa hivyo akasema kwamba wache kichezo ikabu, isiwe ni goli la moja kwa moja. Kwa hivyo wanapata ikabu hapa vijana wa timu hii ya Zanzibar.
Aishi Manula roho mkononi, kazi yake ni kuhakikisha kule golini milingoti mitatu iko salama. Anahakikisha walinzi wake wamekaa vizuri na ameweka walinzi wanne kwenye ukuta, wengine wote wanapiga hesabu, huku Mohamed Isa Banka na Mwinyi Haji Mngwali wako pale. Nani anachukua free kick hiyo? Unaweza ukahisi ni engo ngumu hivi, lakini kuna watu wanafanya maajabu. Mwinyi Haji Mngwali jaza ndani, Aishi Manula anapangua kwa utulivu. Himid Mamkami, hiyo tunasema kuosha ama kuanua nguo juani zimeshakauka, peleka mbali kabisa kule.
Ameanua vizuri sana, lakini wale Wazanzibari kidogo walikuwa wazembe, manake wakati umeanua mara ya kwanza uka football umepiga nzuri sana kipindi cha kwanza kile, lakini hakuna goli. Rudini mtulie, mpate goli la mapema angalau kusawazisha, kuweza kufanya mchezo kwa rahisi. Manake wakiruhusu hii Kili Stars kuongoza hadi kama dakika za pili 70 hivi kafika, itakuwa ni kibarua kigumu sana wao kuweza kuwafunga dakika za mwisho zile. Kwa hivyo kuna kazi hapa, lazima wajikaze sana dakika za kwanza kwanza hizi.
Mwinyi Haji Mzamiru anaacha kwa Kichuya, anawekewa tena. Mzamiru kapoteza nafasi ile, aliwekewa vizuri sana na Shiza Ramadhani Kichuya, lakini finishing yake ikawa ni poor, iko duni sana ile.
Ningelikuwa ndio mimi Ami, mkufunzi wa timu ya Tanzania Kili, ningewaambia kwamba kila wakati tuma mpira karibu na defense ile, karibu sana na mwanandani. Hapa Kenya wanasema mwanandani, karibu na ile sehemu ya hatari hatari. Kwa sababu gani? Kila wakati ambapo defense line ya Zanzibar inapatikana kidogo wanakuwa na mchecheto, wanakosa kutulia. Na kidogo tena ukiangalia hapa alikuwa ashapata nafasi, ni kulenga tu hakulenga. Lingekuwa ni goli la pili ambalo lingeharibu mipango yote ya Zanzibar katika mechi ya leo.
Boniface Maganga mikona, Mwinyi Haji Ngwali mlinzi wa kushoto wa Zanzibar Heroes akautoa na kusababisha.
Na nilipocheza kidogo, ukiangalia pressure imeanza kupanda upande wa timu ya Zanzibar, ndio maana ukiangalia kidogo akikuja pale zinakuwa ni kabu nyingi sana.
Garden Michael anajaza majalo ndani kule, referee anasema ni kona. Bado Kilimanjaro Stars wanapeleka pressure langoni kwa Zanzibar Heroes.
Alikuja vizuri sana kile kitu, wakagusa wawili pale kidogo, ingebidi refa kuwa makini zaidi kuweza kuamua kitu gani kifanyike, lakini anasema ni kona.
Kona ya nne hiyo, Shiza Ramadhani Kichuya anamimina kona ile, alikunja vizuri sana kwa mguu wake wa kushoto, na Kichuya ni left footer mzuri, lakini goal kick.
Wanavyojipanga kidogo, ukiangalia defense ya Zanzibar kila wakati kuna shambulizi kwenye lango la kwao, haipendezi sana, na kwa hivyo kitu cha muhimu sana ni kuepuka kwamba mpira ufike pale mara nyingi sana. Lakini Tanzania upande wa Kilimanjaro Stars wakifikisha pale mara nyingi, na sitashangaa sana kuona goli la pili hapa, kwa sababu kusema kweli inaonekana kule kutulia kwao upande wa vijana wa Hero.
Mshamata Makame akamwambia kaka, chukua kibeji chako cha captain, sitaki tena, wewe umeingia brother.
Ni free kick ya Mwinyi Haji Ngwali, anamimina nzuri ndani kule, simama vizuri sana bado. Ibrahim anajaza ndani kule, ndosha maridadi kuweka mambo yakae sawa sawa. Himid Mao Mkami, Mudathiri anaiweka nzuri ile sasa. Ibrahim Hamad, nafasi nzuri, Mudathiri, goal kick, anashika kichwa mwenzake yule Ibrahim Hamada Ahmad anamfuata na kumpa moyo kwamba haya hautokea. Vinginevyo ilikuwa ni kazi nzuri sana wamefanya Zanzibar Heroes.
Nzuri sana, na ukiangalia kama unakumbuka vizuri sana vile ambavyo walifunga lao la kwanza upande wa Kili Stars lilijiri vivi hivi, manake mabeki walikuwa watatu pale wakashatoka na mchezaji mmoja, na ilikuwa ni kama ni wazi tu kwamba anaenda kufunga, lakini katika kunyanyua ile ngoma juu kidogo aweze kumuinulia juu
Anamkia mlinzi yule Isa Mohamed, weka ndani kule, Selembe, ni kona tena. Walikuwa wanajaribu sana kujenga shambulizi japokuwa hawajatimiza, lakini wamecheza vizuri sana Zanzibar Heroes.
ile idili, angalau ndio hiyo idili bidii ambayo tunazungumzia sasa hivi ambayo inafaa kuonekana kwa timu ambayo iko nyuma, manake wakianza cha pili kipindi walikuwa kidogo wanachocheta, lakini sasa hivi wameanza kutulia, ishara mambo mazuri.
Selembe kata Elias Magula amesogea nyuma huko, Abdulaziz Makame, nafasi nzuri sana Kasim Seleman Hamis, walaki Zanzibar ya nyanyuka. Ni yule yule kijana ambaye alifanya maajabu dhidi ya Rwanda Amavubi. Super sub, super sub Seleman Hamis, this guy is killing me, absolutely fantastic. Amefanya kazi nzuri sana, uwanja umebalance. Kilimanjaro Stars bao moja, Zanzibar bao moja. Tazama kijana huyu, talent kubwa sana kutoka visiwani Zanzibar, bila shaka Unguja, Pemba, Mkwajuni, Fumba kule wanaoangalia kupitia Azam Sports 2. Sasa roho kwatu wanasema mashallah, kipaji hicho mashallah. Angalia alichokifanya, alimpa mwili Maganga, weka bakola ndani, Aisha akaambulia kuogelea tu,
Hapo ndipo wanasema wenyewe kwa Kiingereza individual brilliance, manake kuandamwa alikuwa ameandamwa vizuri sana hapa. Ukiangalia wachezaji ambao walikuwa wanamtuza wachezaji watatu pale, lakini anasukumiza kombora ambalo safi sana, na akiingia tusema kwamba labda ni yeye alikuwa amebeba neema zote za upande huu, manake akachukua nafasi ya mtu ambaye alifunga katika mechi ya kwanza, hakufunga leo, lakini yeye anaingia anarudia kitu alikifanya katika mechi ya kwanza ile. Wanasema wenyewe hapa nchini basi anapaka paka mtu marashi ya karafuu,
anapaka paka marashi ya karafuu.
ndiye amepaka mtu sasa.
Ehe, na marashi kule Zanzibar karafuu ndo kwenyewe.
Ndio hiyo akaiweka sasa langoni, maana kombora safi kweli kweli. Goalkeeper hapa angefanya kazi kubwa zaidi, labda
Saisha, lakini bado ni zamu ya wale wale Zanzibar Heroes. Abdulaziz Makame, Selembe anafanya kazi nzuri sana. Selembe reka ndani kule. Sasa kule Zanzibar wenyewe atakuwa hilwa hilwa. Bao la pili kwa Zanzibar Heroes. Wanafanya kazi nzuri sana wakiwazamisha dakika 78 Kilimanjaro Stars. Selemani Kasim Selembe amemtafunia, akampikia, akamwekea sawa sawa, ikamkuta Ibrahim Hamada Ahmada. Wanakwenda kupiga dua kwamba alhamdulillah. Kule sasa Zanzibar nao wanasema hakika kikosi chetu mashallah, bao ni mbili. Scoreboard imenuna sasa kwa upande wa Tanzania Bara, wakiwa wamebebana kwa furaha. Angalia, alifanya kazi murwa mno, akapress tu, kaambia tulieni, kazi ni hapa hapa. Maridadi sana, bao sukari, bao asali. Oh my goodness.
bao asali hilo kwa mara ya pili hapa mtu anapakwa marashi ya karafuu. Kwa sababu gani? Selembe huyu anapiga kitu kwenye kidari kwanza kutuliza, akawapoteza mabeki ambao walikuwa mdhibiti wawili pale. Analeta mgonge mzuri sana kwenye lango kule, ukiangalia alikuwa amejipanga vizuri sana, alimwangalia yeye akaona ashaingia kwenye mwanandani kabisa kwenye box lile, na kwa hivyo ukifanya ajizi kidogo nyumba inaanza kweli ya njaa hii kwa upande wa timu hii ya Kili Stars. Daima kutangulia sio kufika.
Ndio maana walifunga la kwanza, lakini sasa hivi tunavyozungumza wamejizoazoa ni 2-1 faida ya timu.
Ameshindwa kuendelea na mchezo baada ya kupigana munda ile. Sasa ni mabadiliko ya lazima. Alitokea benchi akafunga goli la kusawazisha, ameshindwa kuendelea na mchezo na ameshafanya mabadiliko. Naona ameingia Ibrahim Abdallah Hamad, jezi nambari 2 kwa Zanzibar Heroes.
Alichomegewa kwake kwa leo basi amekifanya vizuri, maana alipoingia licha kwamba amehudumu dakika chache sana uwanjani, basi alizalisha goli. Kwa hivyo atakumbukwa sana na itakuwa ni ndio aliingia Kasim, alitoka Kasim Hamis akaingia Ibrahim Abdalla, na kwa kweli licha kwamba ametoka baada ya kuingia kama nguvu mpya, basi atakumbukwa sana, maana lile la kusawazisha aliliandika yeye kiufundi tena sana.
Kabla baadaye akaja akafunga bao Ibrahim Hamadi Ahmada la pili kwa Zanzibar Heroes. Na hii ilikuwa ni moja kati ya kazi walioifanya vijana wa Kilimanjaro Stars. Piga kichwa kile lakini kikaenda ndivyo sivyo. Dan Ruben Lianga yule, mambo yakawa ni magumu. Dakika zinazidi kuyoyoma. Kasim Seleman Hamis amepata maumivu makubwa sana, nafikiri ameshtua sehemu ya kifundo cha mguu kwa kukanyaga chini, imekuwa ni shughuli nzito, na enka ni moja kati ya injury mbaya ama majeraha mabaya, lakini bila shaka atagangwa vizuri. Bado ana kibarua huko mbele, hawajacheza na Kenya pamoja na Libya.
Na hiyo ndio maana umuhimu sana ukavuna alama za mechi za mapema, maana hujui utakosa nani katika mechi ambayo inakuja. Na amefanya hima vizuri. Ukiangalia kocha huyu tayari alama 6 angalau katika mechi zijazo, akitafuta sare sare atakuwa katika nafasi nzuri sana ya kufuzu katika michuano hiyo nusu finali.
Jonas Mkude, Kennedy Wilson Juma, Mwinyi Haji Ngwali, ulinzi mzuri, Selembe hakuna mwenzake na goalkeeper lala kwa buriani.
Wengine wanasema hapa Kenya kwamba ni lazima tatu lale,
Dakika za zima tatu lale.
make ni kumaliza shughuli hiyo, ingine itabakia historia.
Jana yule anaonekana amepata maumivu makali sana sehemu ya goti lake na anasikilizia maumivu. Kichuya anamimina ndani kule. Selembe amerudi nyuma. Erasto Nyoni anafanya kazi nzuri, anajaza maji ndani kule. Midima Mkami, kona ama refa anasema ni goal kick.
Albin manusura hapo patikane vijana hawa wa timu ya Heroes, manake iletwa cross nzuri kwenye lango kutoka pembezoni upande wa kume kule, kidogo tu patikane hapa. Ulisema awali kwamba mechi haijaisha mpaka zikatike kipenga cha mwisho kile.
Umeanza kuamini.
Ndio ishara hii sasa. 5 za ziada hizi, chochote kinawezekana katika mechi ya leo.
Goalkeeper Mohamed Abdulrahman kwa nafasi aliyoipigania sana Himid Mao Mkami, moja kati ya wachezaji ambao amecheza timu za taifa zote za
Sisi ni soka, burudani inaendelea.